Tuombe. Ee Mungu, ulitaka mwanao wa pekee ateswe msalabani apate kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo hili hapa duniani tustahili kupata matunda ya ukombozi wake huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Tufuate njia
Ya msalaba tuifate mpaka Kalvario, tusimamepo bila haya, msalaba, msalaba uponya roho.
E Mkombozi wangu, msalaba uko. E Mkombozi wangu, ninakuja leo kufuata njia ile uliyoshika siku ya kufa sadaka yetu. Nimetubu dhambi zangu zote, ninataka kugeuza mwenendo wangu. Ninaomba kwako niwapatie roho za waumini marehemu waliomo toharani rehema zote zilizotolewa na kanisa kwa njia ya msalaba. Nawe Maria Bikira Mtakatifu, uliyefuata njia ile nyuma ya mwanao Yesu, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipende dhambi tena, nikivumilia kazi na usumbufu na mateso na matukano yatakayonipata. Sasa katikati ya vituo tutaimba nyimbo nyingine, sawa? Alafu tutakapofika kwenye kituo tunaimba ule ubeti unaostahili pamoja na ile sala ya kwenye kituo. Kwa hiyo naomba msalaba utangulie, alafu wengine tufuate. Pengine kuna kundi jingine naona wame
Ilinipasa kukutendea nini zaidi nisikutende.
Ilinipasa kukutendea nini zaidi nisikutendee?
Ilinipasa kukutendea nini zaidi.
Umekosa nini iwe Yesu kushtakiwa bure kwa Pilato, wenye kustahili hukumu si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Pilato anamhukumu Yesu ingawa haoni kosa lake. Anawaogopa Mayahudi, anabembeleza urafiki wa Kaisari. Yesu usiye na kosa, hata mimi ningeweza kutenda mema mengi, lakini naogopa macho ya wenzangu na maneno yao. E Bwana, unimarishe utashi wangu, nijitegemee katika kushika madaraka yangu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, uturumie, uturumie. Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Yesu amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. Yesu, ulianguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena. Usiniache katika tamaa nikianguka dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Kutana na mama yake. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Wote wawili, mama na mwanaye, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu mwana wa Maria, unitilie moyoni mwangu upendo na ibada kwa Bikira Maria, unijalie na ulinzi wake nisitende dhambi tena. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana uturumie. Muje malaika wa mbingu, funikeni mwili we kwa huruma, vidonda vyake na utupu. Askari wamemvua. Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake. Wanayaamsha mara moja mateso yote aliyoteswa tangu mwanzo. Yesu, unayavumilia mateso makali haya upate kunifundisha kuvua kwa nguvu moyoni mwangu rafiki mbaya au kitu chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Bwana uturumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Tutubu dhambi zetu tulizotenda mbele zake Bwana Mungu wetu, kwa kuwa yeye ni mwenye huruma,
Atatusamehe, atatusamehe dhambi zetu sisi tulizotenda.
Tutubu dhambi zetu tulizotenda mbele zake Mungu wetu,
Bwana, kwa kuwa yeye ni mwenye huruma, atatusamehe, atatusamehe dhambi zetu sisi tulizotenda.
Hapo Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani, mara miguu na mikono yafungwa, yafungwa kwa misumari. Kituo cha 11. Yesu anasulubishwa msalabani. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani na kutolea akili na utashi wangu vifungwe pamoja na miguu yako, Nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. E Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana uturumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amen.
Misumari ya dhambi zangu imetoboa mikono na miguu yako Bwana Yesu wangu. Ninakulilia Bwana Yesu wangu, unisamehe mimi mkosefu.
Yesu mpenzi nakuabudu.
Msalabani unapohangaika, nchi yatetemeka kwa hofu, na jua linafifia.
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Kweli ni huzuni
Kwa kifo chake Bwana Yesu alivyowambwa pale mtini, alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Akalia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni. Akalia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni.
Yesu tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie nichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utupu wangu wa kale usulubishwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie tena dhambi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kweli
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unijalie nami nifufuke, yaani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu,
Mtakatifu Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana uturumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Msalaba Yesu akatufunza, msalaba uwe milele. Baada ya hapo tunaingia rohoni. Katika roho yangu Bwana, chora mateso niliyokusa, nisiyasahau madeni na kazi ya kuokoka. Sala ya mwisho mbele ya altare. Yesu wangu, kwa uchungu wote uliona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, unijalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mamangu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomwona mwanao mpenzi akiinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema.